Mwakilishi wa kina mama gatuzi la Isiolo Bi Mumina Bonaya amewakashifu wapinzani wao akiwataja kama watu ambao wasiokuwa na msimamo wala mwelekeo.
Watu wanatembelea rais na ile kitu wanaenda kusema si maendeleo ya hii kaunti. Unajua, ukipata muda na rais, ile kitu nafaa kumwambia ni tutengenezee barabara, tujengee mashule, tuwekee maji, tuwekee restocking. Hiyo ndio ile kitu, kwa sababu si rahisi kupata muda na nani na rais. Lakini wale wanaenda pale 2 hours wanaongea juu ya Guyo Kayole. Hakuna development hata moja wameomba. Jameni, si huyu Guyo ako na nguvu kweli? Huyu mtu si ni mwanaume? Si amewatishia? Hadi wanaongea how many hours? 2 hours. Guyo hivi, Guyo vile, Guyo hivi, Guyo vile. Alafu kwa bahati mbaya rais akiamka amejifanya hajasikia hiyo maneno hata moja. Amefanya nini? Kwa sababu rais hataki fitina. Wao ni watu wamezoea fitina, wakienda pale fitina, wakienda hapa fitina, wakienda hapa fitina. Wakati sisi tunafanya maendeleo, wakati sisi tunafanya nini? Maendeleo. Wao wanapanga nini? Fitina. Fitina na udaku. Udaku unapeleka State House ya nini sasa jameni? Iko maana? Mimi nataka kuambia hivi, next time ukipata nafasi ya kwenda State House, jameni, sisi watu wa Isiolo tunasema mtuombee maendeleo. Watuombee nini? Maendeleo. Wawachane na fitina na udaku. Tuko pamoja? Ndio. Na pia msisumbuke na mapicha. Rais ako na haki ya kuona kila mtu, hata wafitini anawaona. Sawa sawa? Hata wafitini anafanya nini? Lakini anajua bado ni wafitini. Lakini anawaona kwa sababu yeye ni rais wa kila nani? Kila mtu. Lakini sisi next tutapata nafasi kwenda kwa rais, si mambo na fitina, ni barabara tutaomba, ni maji tutaomba, ni restocking tutaomba, ni sub counties tutaomba, ni division tutaomba, na ni location tutaomba. Kwa hivyo tofauti yetu na wale ni kama usiku na
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.